Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Aristote.
Aristote kazini.
Ana vituko.
Ah, jamaa namkubali sana. Ila namuelewa sana kwenye upambe. Nikasema siku moja nikija kupata pesa namcheki namwambia kwani shilingi ngapi unisifia mwezi mzima? Kula milioni 3 hizi hapa. Chap. Kila kona nilipo. Ndo tajiri mdogo kuliko wote maskini Aristote. Lazima yani Lazima niingie mjini.
Lazima uingie mjini.
Alafu ananiposti kule, lazima mwambie sasa ni hivi utaposti wiki nzima. Yaani kama vitu Kashila. Unajua Kashila sana kinyaga kanatakaga kapate umaarufu fulani ka nabii. Ndio maana unakuta kwenye peji za udaku bilioni ya Shila, bilioni ya Shila. Wale unakuta wanakuambia kwani kuniposti shilingi ngapi mimi? Nakula kipunga kwa sababu kana hela kale. Kale kana hela kale. Kwa hiyo kana kachia kina Kalima Story wakina nani?
Lakini mtumishi wa Mungu yule.
Yaani mtumishi wa Mungu yule. Yes, unajua sometimes pia unaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini bado jina lako lijafika mbali zaidi kama walivyokuwa kina TB Joshua hadi kujulikana si unafahamu, unajua zile. Kwa hiyo na yeye anakuta hawa watu hizi peji za Instagram wapi zinakuza mtu unajulikana zaidi. Hata kama ulikuwa na jina dogo unakuwa zaidi. Kwa sababu kuna watu ambao wamemfahamu Nabii Shila kupitia mitandao ya kijamii kwamba Shila bana anafanya hiki na hiki na hiki.
Kupitia Instagram.
Instagram ya kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nasema kwamba na mimi one day nikipata pesa Aristote lazima nimlambishe hata milioni kadhaa, brother nisifie hata mwezi huu mzima kula milioni 3 chap. Ni kijana mdogo.
Sifia mpaka mwenyewe niseme kweli nasifiwa.
Ni kijana mdogo lakini pesa ni kama maji kwake Aristote. Yani nakuwa na enjoy.
Bwana Aristote hapa naona ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Haji Manara akiwa na Wema Sepetu, alafu wakiwa wanacheza.
Okay. Kwa hiyo kanamkatikia Haji Manara.
Kawema kanamkatikia Haji Manara. Haji Manara anasema na ile Aristote anasema Haji Manara anafinyiwa kwa ndani.
Bugatti kama Bugatti ana enjoy Aristote.
Mtu kusema Haji Manara anafinyiwa kwa ndani, sema tu hayo.
Si ndio hivyo mwangi na minyoo kwa ndani, yani manake wewe haujiwezi tena kwa Wema Sepetu. Haufurukuti. Hatari sana.
Bwana, hebu tuangalie kwanza hiyo video.
Mama, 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 mama. Mama, mama, Manara anakatikia kwa ndani. Manara anafinyiwa kwa ndani Aristote. Manara anachanganyikiwa huku Aristote. Manara anachanganyikiwa na Wema. Aristote, Aristote. Mama, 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 watu wana enjoy. Mbugati kama Mbugati. Aristote, Aristote. Sauti
Kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Aristote akaja akasema anaitwa Haji Manara akiwa na Wema Sepetu. Sema nini? Zamaradi, kama sema nini Zamaradi? Tulienjoy sana, ni mwendo wa vikao tu.
Ilikuwa ni birthday party ya Zamaradi siku ya jana, kwamba tulienjoy sana.
Zamaradi siku ya jana.
Mambo ilikuwa ni moto, mambo ilikuwa ni burudani sana kikweli. Unajua mjini la sana ukijulikana. Ukiwa na jini mjini, ukiwa na jina mjini, ukiwa na jini mjini. Ukiwa na jina mjini manake umeishi. Vitu shughuli kama hizo, hata kula kwako unakuwa hauli yani. Leo utapigiwa kwa mwanangu, kuna party kwa Mondi, unaenda kupiga makeki masukari manini, unarudi nyumbani. Zamaradi kesho yake, oh, njoni basi kesho kuna party yangu. Yaani kazi yako ni kwenda kutembea tu. Ila nawe utakuwa ukubali kutoboka kwa sababu ukiwa unaitwa hivi maana yake wewe mtoaji pia. Usije wakula tu afu unapita hivi next time upate mwaliko.
Wakiona wewe ni mtu wa kula tu.
Kwa hiyo ukifika pale na wewe kwa mfano Aristote hata asipotoa pesa ile kunogesha tu hivi yani akiona tu mtu fulani anacheza anapita naye, anasema huyu anatakiwa kila shughuli awepo. Yuko vizuri sana.
Zamaradi akaja akasema hatari kabisa, asanteni sana kwa kuja jamani, kiukweli tumeenjoy sana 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 sana. Nashukuru na kushukuru Aristote wangu, najua video ni nyingi sana unazo, hebu nitumie basi na mimi. Wanamwaminia.
Kwamba ndo kazi yake. Kwa hiyo unakuta anashtua huyu hapo ngita anacheza, huyu hapa anacheza, anacheza. Anageuka la kaka. Jamani huku ndo ni hatari huku jamani Aristote. Nimebidi nimwache Haji Manara na Wema Sepetu, niko huku pande wa pili Aristote. Kwa hiyo unakuta ni mwamba ambaye yeye wanamwaminia kwenye vikao. Yani yeye ni mtoa mrekodi matukio na kuposti. Yuko vizuri sana kikweli Aristote.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Aristote akaja akamjibu kwanza Zamaradi kwa kumwambia kwamba leo Instagram ni yangu. Yani leo Huyu hapa akaja akasema kwamba Zamaradi, unajua kuvunja ndoa za watu mjini.
Instagram ni yake.
Sijui alivunja nani. Huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday dadangu Zamaradi, maisha marefu kwako, nazidi kujifunza vingi kupitia wewe. Ishi dadangu, huna baya.
Na Mwenyezi Mungu akuongoze zaidi. Inaonekana ni dada fulani ambaye wanamkubali sana, inaonekana yuko smart kwa sababu kila mtu alikuwa nilikuwa nasoma jumbe za watu ambao walikuwa wanamuishi, kila mtu anasema kwamba Kajala anasema kwamba wewe ni mtu pekee ambaye huwa nakusumbua haijalishi ni saa ngapi usiku na kupigia simu lakini unanisikiliza. Ni mtu mmoja poa sana, kina Shilole, watu wengi sana wanasifia kwamba ni mdada fulani ambaye yuko makini na ukimtaka kushauri anakushauri. Kako vizuri kama dada.
Huyu sasa kwamba Mama Juju, umemsikia Faiza kwenye exclusive interview ya Wasafi, eti wewe una sura ya upole ila ni mnafiki, eti unajifanya mwema kumbe hamna. Umemsikia lakini Zamaradi?
Chonganisha hawa. Yaani hapo mtu anakuja anamwambia ili aje sasa si amshe kesi, sianze ugomvi ndio furaha yako. Sio vizuri bana.
Hapa akaja akasema du, una kazi kweli wewe yani, maana sio kwa ulipota huu. Hongera sana. Huyu sasa kwamba nimenukuu exclusive interview. Huyu akaja kumwambia kwamba yani wewe utasutwa. Anasema kwamba maana unavyoelezea kwa comment ndio umenifanya nicheke kinoma.
Okay.
Haji Manara hapa akaja akasema kwamba sio mimi jamani, umeedit Aristote.
Kama sio Haji Manara.
Haji Manara
Kama Haji Manara alikuwa anabambia kabisa hapo, anasema kwamba sio mimi Omedit, ni yeye.
sasa kwamba kwamba ataacha wifi anune jamani, kwamba ataacha wifi anune jamani. Kwa sababu kwamba kweli umeachwa, ungekuwa na mkeo usinge nengua hapo.
Okay. Angekuwa na mke nani atakuwa ameachwa.
Huyu hapa sasa kwamba kweli umeachwa.
Kwa maana yake mke wake kamwacha.
Huenda.
Huenda labda sijua ndugu yangu kwamba ungekuwa na mke usingekubali kumchezea Wema Sepetu hivyo.
Huyu sasa kwamba ulivyo Yuda umejikana tena. Anasema kwamba du, mzee wa vikao komesha Aristote. Huyu hapa anasema kwamba eti Haji Manara ni Yuda.
Haji Manara ni Yuda kigeugeu kwa saiti Simba na karudi Yanga, na Yanga alikuwa anaipondia kipindi hicho, lakini sasa tena pia anakana kwamba sio mimi Medit.
Anakana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo maana mkewe kamwacha.
Itakuwa ameachana hawa.
Kamwachana.
Au kwa sababu ya Simba nini ameamua kusema mimi kama umejitoa Simba na mimi najitoa kwako. Hawezi jua kwamba kaachwa.
Sasa kwamba ila tuache utani jamani, Wema na kiuno kigumu kama jiwe.
Kilikuwa kizunguki.
Anajaribu kuzunguka.
Sasa hata mimi nilikuwa naangalia sasa Wema mbona kama vile akizunguka au wimbo tu wenyewe yani.
Alafu Wema kumbe naye anavaa shanga bwana.
Mziona mzee wa kuzoom Aristote. Hizo zinajua zinaongeza ashiki fulani hivi niaje zile burudani yani ukiangalia hivyo unatamani unaweza ukajikuta unavunja amri ya Mungu. Iko vizuri sana. Hizo ni vivutio katika mwili.
Kwa afa ndio maana mi unajua nimerudi kwa sababu gani? Nimesoma comment ya mtu anasema kwamba yeah, nani huyu Bugatti alikuwa anashika shanga kama hataki vile. Nikaona kumbe kakidole kamoja.
Kana kanazigusa.
Kwa mbali.
Kanazipekecha kwamba kacha.